Yako Bwana Mwokozi mtakatifu.
Natafuta,
Natafuta raha Bwana
nitaona,
kwako tu, nibariki
nibariki Bwana wangu Yesu, wewe mfalme, natafuta, nitaiona, nitaiona, nibariki, nibariki Jehova, wewe peke yako natafuta, natafuta,
raha Bwana, nitaona kwako tu, nibariki unilinde niliye mtoto wako.
nitaiona, nibariki Yesu, nibariki Yesu Bwana wangu.
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipa. Kanisa peke yetu, e Bwana, e Bwana. Inua mikono juu, mwambie Bwana kwa imani, nisimame na wewe, nipande milima yote Bwana, Bwana wa mabwana, nipa. Ongeza sauti, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani.
Nisimame nipande
Mwambie kwa sauti Bwana, milima yote,
milima yote,
e Bwana wa mabwana,
Bwana,
nipa kwa sauti, e Bwana.
e Bwana,
Yawe ni maombi yako tunapokaribia kumaliza mwaka huu, akuinue,
nisimame
nipande milima yote,
nipande
milima yote,
ye Bwana, nipandishe.
e Bwana nipa. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimefungua moyo wangu. Sema na maisha yangu, sema na moyo wangu, niko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, useme na moyo wangu, useme na maisha yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Alafu naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Yeremia, Yeremia 33, Yeremia 33, na Ule mstari wa 3. Yeremia 33 ule mstari wa 3, wenzetu kama wanaweza akatuwekea ubaoni. Okay, naomba wote macho ubaoni, tutasoma kwa sauti pamoja. Wote macho ubaoni, tusome kwa sauti kubwa, twende. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Rudia tena kwa sauti kubwa. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wiki hii Mungu amenipa somo ambalo lina kichwa kinachosema hata sasa haujamuita bado. Hata sasa haujamuita bado. Kwa hiyo kama unaandika unaweza ukaandika hata sasa haujamuita bado. Na mstari ambao Mungu ametupa wiki hii tutakaotembea nao kwa wiki yote hii ni Yeremia 33 na ule mstari wa 3. Na ni mstari ambao watu wengi tumeuzoea na ni mstari ambao una umaarufu wake. Na mtu yoyote anapookoka, anapoanza kusoma Biblia na kukariri maandiko na kuanza kujifunza kuomba, moja ya mstari ambao lazima utaujua tu na utautumia kwenye maombi ni Yeremia 33 na mstari wa 3, ambao anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa macho ubaoni, alafu tutaandika kama tutapata hiyo nafasi kulingana na muda tulionao asubuhi, lakini kuanzia jioni tutakuwa na vitu vingi vya kuandika. Asubuhi tunapoweka utangulizi, natamani unisikilize zaidi. Huu mstari watu wengi tumekuwa tukisimama nao kwenye maombi, na mtu anaenda kwenye maombi, Baba umesema nikuite na wewe utanionyesha mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Baba nionyeshe mambo magumu nisiyoyajua. Baba nionyeshe mambo makubwa nisiyoyajua. Wakati Mungu ananifundisha somo hili, alinieleza jambo hili ya kwamba hawezi akakuonyesha jambo gumu na kubwa usilolijua. Anakuonyesha jambo gumu na kubwa usilolijua for what reason? Yaani kwa nini umuite alafu akuonyeshe jambo gumu na jambo kubwa usilolijua? Akuonyeshe jambo gumu na kubwa usilolijua kwa ajili ya nini? Na wakati ananifundisha alinikumbusha ushuhuda wa mama mmoja ambaye alipita kwenye ndoa na mume wake akawa amebadilika kidogo. Kwa huyu mama alikuwa mwombaji, akaanza kufunga na kuomba, anatamani Mungu amuonyeshe mambo magumu na makubwa asiyoyajua kwenye ndoa. Na Mungu ni mwaminifu. Ukimuomba akupe mkate anakupa mkate. Ukimuomba akupe samaki anakupa samaki. Na wiki hii pia nitakufundisha juu ya nguvu ya kujua. Kuna vitu ukivijua sawa vitakusaidia, lakini kuna vingine ukivijua vitakuumiza. Na kuna vingine Mungu anazuia tu usivijue, sio kwa sababu hataki kukuonyesha, kwa sababu anajua moyo wako wa kuvibeba bado huna hiyo capacity ya kubeba. Kwa vingine analazimika kunyamaza. Kwa huyo mama akaanza kuomba, Mungu nionyeshe mambo makubwa magumu nisiyoyajua kwenye ndoa yangu juu ya mume wangu. Mungu si Athumani, akamsaidia. Siku moja baba amelala, mama akachukua simu ya baba akachora password, upako ukamsaidia, akafanikiwa. Sema amen. Akafanikiwa, akakutana na mambo makubwa na magumu asiyoyajua.
Umeshaelewa? Haleluya. Pale pale yule mama alizimia, na mama alikuwa na sukari, alikuwa na pressure, akaenda kulazwa na karibia apoteze maisha, kwa sababu kuna vitu vigumu na vikubwa asivyovijua Mungu alimuonyesha, lakini akawa hana uwezo wa kuendo. Aliona namna mme wake alivyo na mahusiano na wasichana, wanawake wengine, namna anavyotuma hela, alafu huyu mama akiomba hela anatukanwa, anaachiwa shilingi 10,000, lakini akaona miamala ya heshima. Yule mama pressure ikapanda na sukari, lakini alikuwa anaomba, Baba, umesema nikuite, utanionyesha mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Baba, nionyeshe mambo makubwa kwenye hii ndoa juu ya mme wangu, mambo makubwa nisiyoyajua, mambo magumu nisiyoyajua. My dear, Mungu akuonyeshe jambo gumu na kubwa usilolijua kwa ajili ya kazi gani? Na ndio nikagundua watu wengi sana huwa tunasimama na huu mstari wa Yeremia 33:3 bila kujua kwa nini Mungu alisema na Yeremia maneno haya. Na hii story imeanzia wapi mpaka Mungu amwambie Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nataka nikuonyeshe alafu utaelewa kwa nini Mungu alimwambia Yeremia haya maneno. Angalia Yeremia 33 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutamalizia watatu na wenzetu watatuwekea ubaoni hapo. Yeremia 33 mstari wa kwanza, wa pili, alafu tutasoma na mstari wa tatu. Wote macho ubaoni, macho ubaoni. Aya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Emsema mara ya pili. Kwa inamaanisha kama hili neno limemjia mara ya pili, inamaanisha lilimjia mara ya kwanza. Tunaenda pamoja? Bwana asifiwe. Na okay, uniruhusu kabla tujaendelea kusoma nikuonyeshe neno la mara ya kwanza. Sema amen. Okay. Andika Yeremia 31. Yeremia 31. Tuangalie neno la mara ya kwanza. Yeremia 31 na ule mstari wa 26 mpaka wa 27. Na wenzetu watatupa ubaoni alafu tunasoma. Angalia Yeremia 31 mstari wa 26 na 27. Ili ni neno la kwanza. Yeremia 32, I'm sorry, 32, samahani. 32 mstari wa 26 na 27. Angalia neno la kwanza lililomjia Yeremia. Alafu kishaliona neno la kwanza tutarudi kule kuendelea, alafu utaelewa kitu Mungu atakachokuwa anasema na maisha yako wiki hii. Naomba wote macho baoni tusome neno la kwanza, twende kwa sauti. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Weka pause hapa. Kama hajasema mara ya pili, manake hili lilikuwa ni neno la kwanza. Tunaenda sawa? Na ndio maana ameandika tu ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Neno lipi? Mstari wa 27. Kwa sauti kubwa twende. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hili ni neno la kwanza ambalo Mungu amekuja kusema na Yeremia. Anamwambia Yeremia, tazama, ni neno gani gumu ambalo mimi nisiloliweza? Na ndio waimbaji wetu wao wakatoa kale kawimbo, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Si unakajua kukawimbo na unajua kuimba? Ongeza sauti sasa. Je, kuna gumu lolote usilo liweza?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote talala usilo liwe? Kwa hiyo hili ni neno la kwanza ambalo Mungu alimsemesha Yeremia. Kwa hiyo alipomsemesha ili neno la kwanza, nitakueleza kitu kingine huko mbele. Alipomsemesha ili neno la kwanza, bado Yeremia hakuelewa. Na kwa sababu hakuelewa, kwenye Yeremia 33 Mungu anakuja anamsemesha tena neno la pili. Baada ya neno la kwanza Yeremia alilisikia lakini hakulielewa. Kwa hiyo Mungu anakuja anamsemesha neno la pili. Ndio tunaenda sasa Yeremia 33, tuanzie tena mstari wa kwanza, alafu twende wa pili, alafu twende wa tatu. Umeshaliona neno la kwanza, sasa tuliangalie neno la pili. Alafu kuna kitu nitasema utanielewa. Turudishie 33. Turudishie. Wote tena macho ubaoni, tusome kwa sauti kubwa, twende. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema. Kabla tujaendelea mstari wa pili, acha tu mstari wa pili, usitoe mstari wa pili. Oh, wa kwanza huu, wa kwanza. Nataka uangalie huu mstari vizuri. Anasema tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Na angalia hili neno limekuja kwa Yeremia akiwa kwenye mazingira yapi? Maandiko yanasema hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi. Kwa unaweza ukaelewa wakati Mungu anasema naye neno la kwanza na anasema naye neno la pili, hakuwa kwenye mazingira mepesi. Alikuwa kwenye mazingira magumu, alikuwa amefungwa. Na maandiko yanasema alikuwa amefungwa kwenye uwanda wa walinzi. Na wakati niliposoma huu mstari wa kwanza, ikanilazimu nitafute mahali Yeremia inapoandikwa kwamba alifungwa. Na kabla tujaendelea tena kusoma wa pili na watatu, tuangalie Yeremia alipofungwa. Punga mkono kama tuko pamoja. Bwana asifiwe. Okay, mstari wa kwanza mpaka wa tano, Yeremia 32. Wote macho ubaoni, tusome kwa sauti kubwa, twende. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Mstari wa pili. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Mstari wa tatu. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema, Bwana asema hivi, angalia, nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Mstari wa 4. Tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli, atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake yatatazama macho yake. Mstari wa 5. Naye atamchukua Sedekia mpaka Babeli, naye atakuwako huko hata nitakapomjilia, asema Bwana. Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Macho ubaoni kwanza nikuelezea, alafu tutarudi Yeremia 33. Kwa nataka ufahamu kwamba Yeremia alikuwa ni nabii, alikuwa ni prophet. Na kwenye nyakati hizi alizokuwa kuna unabii aliutoa, na ule unabii alioutoa haukumfurahisha mfalme Sedekia. Kwa hiyo akamkamata, na alipomkamata akamfunga kwenye uwanda wa walinzi. Na maandiko yanaposema kwenye uwanda wa walinzi, manake alifungwa mahali ambako amezungukwa na walinzi kila mahali. Nakumbuka huyu Yeremia ni nabii. Pamoja na kwamba ni nabii, yale mazingira ya mahali alikofungwa yalifika mahali yakamkatisha tamaa. Akaona hapa hata iweje, hata nani aje kunisaidia kwenye hiki kifungo siwezi kutoka. Kwenye haya mazingira siwezi kutoka. Kwenye hii changamoto nayoipitia siwezi kuvuka. Alikuwa katikati ya uwanda wa walinzi. Kwa hiyo akiwa kwenye hayo mazingira amejikatia tamaa, haoni kama anaweza akatoka, haoni kama Mungu anaweza akamsaidia, haoni kama anaweza akavuka. Mungu analeta neno la kwanza, anamwambia Yeremia, ni neno gani gumu ambalo mimi Bwana siliwezi? Haijalishi umefungwa katikati ya uwanda wa walinzi. Ni kweli hayo mazingira kwa jinsi ya kibinadamu ni magumu, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo anamsemesha neno la kwanza. Na wakati Mungu alipokuwa ananipa somo hili, tunajua kwamba tuko mwishoni mwa mwaka. Na kwa kweli mwaka huu tumepitia mambo mengi sana. Kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye kazi. Inawezekana kuna mtu ni kama Yeremia. Kuna mahali unapita ambako moyo wako unaangalia mazingira ya mahali unakopita, na umefika mahali hauamini kabisa ya kwamba hapo unaweza ukavuka. Hauamini ya kwamba hiyo changamoto Mungu anaweza kaisolve. Unajua sisi ni watumishi, tunazunguka mahali pengi, tunakutana na watu wengi. Kuna mtu anapitia jambo, analiombea kwa miaka, anaenda kwa watumishi wote, semina zinakuja, anaombewa na kila mtumishi anayekuja, lakini lile jambo halijaondoka. Anafika mahali anakata tamaa, anaamini kabisa kwamba Mungu atafanya mengine, lakini hili hawezi akalifanya. Na nataka ujue moyo wa mwanadamu ni kichaka. Kuna mtu anacheka kwa nje, lakini moyoni moyo unavuja damu. Kuna jambo analipitia ambalo linakunyima usingizi. Kuna jambo umeliombea kwa miaka na miaka, lakini hauoni mpenyo, hauoni ukivuka hapo, na umefika mahali umejikatia tamaa. Na hata ukienda kuomba, kuna vitu unaviombea lakini sio hilo jambo. Kuna mambo unayaombea lakini sio hilo jambo. Umeshakata tamaa, hauamini kwamba hilo jambo Mungu anaweza akalifanya. Lakini Mungu anasema na wewe, kuna neno gani gumu ambalo yeye haliwezi? Ni jambo gani ambalo Mungu haliwezi? Litaje kwa Bwana ambalo linakutatiza, ambalo huyu Mungu wa majeshi haliwezi. Litaje. Ni kweli linakunyima usingizi, lakini kwa Mungu linawezekana. Ni kweli madaktari wameshindwa, lakini kwa Mungu linawezekana. Ni kweli wanasayansi wamekwambia haiwezekani, lakini Mungu anasema ni neno gani gumu ambalo yeye haliwezi? My dear, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mtazame jirani uliyekaa naye, mwambie yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nisaidie tu kumhubiria, huwezi kuelewa anachopitia, wala usitiwe moyo na nguo alizovaa. Hizi nguo zinaficha mambo mengi sana. Punga mkono wako namna hii. Ukiona shati kama ya mzee wangu Mmali hapa, inaficha vitu vingi sana. Na hapo ndiyo Mungu ni fundi. Sitasahau nilikuwa mkoa wa Tanga, Nikawa na semina namna hii. Na unajua unapoenda kwenye usharika namna hii kuna watu wanakupa ABC. Kwambia unamuona yule fulani yuko 1 2 3. Unamuona yule. Sasa wakanionyesha mama mmoja kwenye ule usharika. Akaniambia, mtumishi, unamuona yule mama? Ikitokea jambo lolote la kusapoti kwenye usharika, yule mama. Kanisa hili yule mama na familia. Siji gari ya mchungaji yule mama. Siji tumejenga shule yule mama. Sasa nimehubiri semina siku ya 5, yule mama kaomba kuniona. Akaambia, mtumishi, naomba unipe dakika 7 tu nionane na wewe. Sasa kwa namna nilivyoelezewa, kwa akili zangu nikajua huyu mama ameelewa huduma yangu, anataka asapoti huduma. Bwana asifiwe. Kwa unaweza kaelewa hata ungekuwa wewe. Nikampa kipaumbele, sema amen. Sema amina. Kwa nikampa kipaumbele, nikamwambia mama, hamna shida, wewe nipe muda wako. Akaniambia ningetamani nikuone kesho. Nikamwambia mama, saa 4 wewe njoo tuonane. Mimi kwenye mindset yangu nilichoambiwa najua anakuja kusupport nini? Huduma. Bwana we, saa 4 akaja. Alipofika pale, mimi nasubiri aseme neno, roho yangu ipone. Nashangaa yule mama anaanza kulia na makamasi, mtumishi we acha tu. Akasema hapa kweli kuna kusapoti huduma tena. Akasema mtumishi we acha tu. Namwambia mama, acha nini? Mimi nilichoambiwa na machozi nayoyaona havifanani. Anaambia mtumishi, mahali nakopita nikisimulia washarika wenzangu hapa watabisha. Namuuliza kwa nini? Wanajua maisha nilionayo ni mazuri, wananiona mimi na baba, manake mme wake. Lakini akaniambia ni mwaka wa 4 ndoa yangu imeshavunjika, lakini tulikubaliana na mume wangu kwamba hatutatengana kwa jinsi ambayo wanadamu wataona. Lakini anasema ni mwaka huo, ni hiyo miaka niliyokutajia, kila mtu analala chumba chake. Lakini tulikubaliana mgeni akija tusionyeshe tofauti tulizonazo. Kwa mgeni akija watakumbatiana, honey, dear, kapeti, my tomato sauce, my banana, my kachumbari. Mgeni amekuja, mgeni akiondoka wanabaki kuwa Simba na Yanga. Anasema hakuna mtu anajua. Na ule usharika mpaka mchungaji alikuwa hajui. Kwa yule mama analia mpaka makamasi. Na kibaya zaidi ananiambia, mtumishi, umeona leo ni siku ya 5. Kuanzia siku ya kwanza ulipohubiri nilitamani sana nikuone. Lakini nikakumbuka nimeshaona watumishi wengi wanaokuja kufundisha semina hapa wameniombea, lakini hakuna mabadiliko. Kwa hiyo hata niliposikia kukuona bado moyo wangu ulikuwa mzito. Lakini baadaye Mungu akanisukuma, nenda kamuone tu mwambie. Yule mama akaniambia, nimekuja tu kukueleza, ila najua hakuna kitu kitabadilika. Neno nililomwambia, nilimwambia mama, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na Mungu huwa hawai wala hachelewi, yeye anafanya kwa majira yake. Na mimi nikamwambia mama, ili ujue Mungu ana nguvu, wala sitakuombea maombi mengi, mimi nakupa neno kama ambalo kuhani Eli alimpa Hana. Nikamwambia mama, enenda kwa amani na Bwana akupe haja ya moyo wako ulioomba. Akasema mtumishi, hivyo tu? Kaambia yes. Kaambia kwa sababu kinachoponya au kufungua maisha ya mtu sio wingi wa maombi, ni imani katika neno nalopewa na madhabahu. Kwa hiyo nikamwambia enenda kwa amani na Bwana akupe haja ya moyo wako. Yule mama akainuka, yani kama vile yani amepoteza tu muda, maana alijua angalau ningemwombea, ningemtikisa tikisa, ningeweka na mbwembwe za kitumishi. Repa shata yaba lianda baba shata. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Maana kizazi hiki yani mnatusumbuaga. Yani tusipoweka mbwembwe huamini kama umeombewa. Kwa mpaka tukutikise tikise, na ndio maana kuna watu mpaka unaota vipala kila mahala unabandikwa mikono. Punga mkono namna hii. Haleluya.
Yule mama alivyoondoka, alivyorudi nyumbani, akaenda kwenye shughuli, jioni akaja semina, na siku hiyo tulichelewa kutoka. Amerudi nyumbani, anapiga honi getini, anashangaa anayekuja kufungua ni mme wake. Huo ukawa ni muujiza. Anafunguliwa geti na husband. Mme anampokea. Sasa yeye anataka ingia, anamsimamisha, fungua kioo. Anamsalimia, my honey, my dear, my chocolate. Mke anasema, ni wewe au naota? Akasema, kwa nini? Wewe kabisa? Ambia yes. Hajakaa sawa, mme akamwambia, my dear, I miss you. Ambia hebu shuka kwanza nikukumbatie. Akamkumbatia pale. Na nachotaka nikwambie, yule mwanaume alipika na chakula, wakaenda mezani akamlisha baada ya miaka, na kuanzia siku ile lile jambo aliloona gumu Mungu akalifanya kuwa jepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ungeinua mikono yako juu kumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Alafu nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie hata la kwako Mungu analiweza. Gonga na jirani uliyekaa naye kwa nguvu kabisa, mwambie hata la kwako Mungu analiweza. Haleluya. Ningesikia makofi mazuri na vigelegele. Sasa turudishie Yeremia 33. Turudishie Yeremia 33. Na wiki hii tutaomba sio kidogo, kwa sababu tuko mwishoni mwa mwaka. Na hakuna kuvuka na issue ambazo hazijasoviwa. Mungu atazisolve wiki hii kwa jina la Yesu. Tunataka unapokula Christmas na mwaka mpya ya mwaka huu, adui alikusudia umalize kwa machozi, Bwana atageuza, utamaliza kwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Nasema utamaliza kwa ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Ningesikia amina kwa makofi na vigelegele. Inua mikono juu kabisa, mpigie Yesu makofi ya heshima. Wamama weka na vigelegele kwa Bwana. Watu wa Mwanza, haleluya. Gonga na jirani, mwambie utamaliza kwa ushuhuda. Alafu mwambie tuonane kwenye mkesha wa mwaka mpya. Saa hiyo tunaimba tu, na nikaona yale mambo Mungu Baba kanitendea. Wanasema na wewe, yes. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sema amen. Turudishie Yeremia 33 pale. Tusome sasa mstari wa kwanza, wa pili, alafu wa tatu, alafu nitakuwa namaliza. Turudie tena kusoma kwa sauti kubwa, twende. Ukiona uliyekaa naye hasomi kwa sauti, ndo huyo huyo ameshajikatia tamaa. Hebu toa sauti, soma kwa sauti kubwa, twende. Tena neno la Bwana likanimjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema. Mstari wa pili, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndio jina lake, asema hivi. Mstari wa tatu asemaje? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Kwa hiyo akiwa katikati ya kifungo, Mungu anamwambia Yeremia, hata sasa haujaniita bado. Anamwambia light, kama ungeniita katikati ya haya mazingira ambayo unaona kwamba huwezi kuvuka, huwezi kupokea kufunguliwa, Mungu anamwambia light, kama ungeniita ningekuonyesha. Sema ningekuonyesha. Sema kwa sauti kubwa, ningekuonyesha mambo unayoyaona wewe kwamba ni makubwa. Wewe unayaona makubwa, lakini kwangu mimi Mungu sio makubwa, kwangu yanawezekana. Mambo unayoyaona kwako ni magumu, ningekuonyesha kama ungeniita ya kwamba sio magumu kama unavyoyaona. Ni magumu kwako, lakini kwangu ni mepesi, yanawezekana.
Anasema laiti kama ungeniita ningekuonyesha. Hilo jambo unaloona ni gumu, ni gumu kwako, lakini sio kwangu. Hilo jambo naona linakunyima usingizi, ni gumu kwako, lakini sio kwangu. Hilo jambo unaloona linakuaibisha, laiti kama ungeniita ningekuonyesha ya kwamba sio zito kama unavyozani. Ningekuonyesha ya kwamba sio gumu kama unavyoliona, ila unaliona gumu, unaliona kubwa kwa sababu hata sasa haujaniita bado. Lakini kama ungeniita ningekuonyesha ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na wiki hii Mungu anataka kukuonyesha ya kwamba hayo madeni unaweza ukayavuka kwa jina la Yesu. Wiki hii Mungu anataka kukuonyesha ya kwamba hiyo kansa unaweza kupona kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina hapa? Wiki hii Mungu anataka kukuonyesha ya kwamba hiyo vita unaweza ukashinda. Wiki hii Mungu anataka kukuonyesha ya kwamba hao waliopigana na wewe hautawaona tena. Lakini unaogopa kwa sababu hujaniita. Hujaniita. Yeremia alikuwa amekata tamaa, yuko katikati ya uwanda wa walinzi. Hata ungeenda kumhubiria kumwambia Yeremia, usiogope utavuka, usiogope Mungu atakusaidia, Yeremia atakwambia we hujui mazingira ya mahali nakopita. Ndiyo maisha ya watu wengi sana. Hata kama ungemwambia utavuka na kuambia hujui mahali nakopita. Lakini maandiko yanasema niite, ukiniita nitakuitikia, na nikisha kuitikia nitakuonyesha. I will show you. Kile ambacho umekiona ni kigumu, ni kigumu kwako, lakini kama ungeniita mimi ningekuonyesha kwamba hicho kinachokunyima usingizi sio kigumu kama unavyokiona. Mwambie jirani, sio kigumu kama unavyokiona. Mtikise kabisa, akikasirika ataniona pale nje. Wengine wamekata tamaa, mzee wangu. Yaani hata kanisani anasema tu mhubiri amalize niondoke zangu. Ameshakata tamaa. Nimesema gonga na jirani yako, mwambie hicho unachokiona kigumu kwa Mungu ni chepesi. Mwambie kwa sauti, hicho kinachokunyima usingizi wewe kwa Mungu ni chepesi. Mwambie ni kwa sababu hujamuita. Mwambie kwa sauti kubwa, ni kwa sababu haujamuita. Alafu mwambie kwa sauti, wiki hii muite tena. Mwambie kwa sauti, wiki hii muite tena, na yeye atakuitikia, na yeye atakuonyesha ya kwamba hilo jambo sio gumu kama unavyodhani. Haleluya, watu wa Mwanza. Na mimi natangaza wiki hii ya kwamba Bwana atakuvusha kwenye hilo jambo uliloliona haliwezekani, atakuvusha kwa jina la Yesu. Bwana atakutetea kwenye hiyo vita ulioona huwezi kuvuka, atakutetea kwa jina la Yesu. Bwana atakufanyia muujiza ule ambao uliona ya kwamba hauwezekani, wiki hii atafanya kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi natamka wiki hii, pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina hapa? Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie nitafute baada ya wiki hii. Gonga na jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie nitafute baada ya wiki hii. Yale yaliyokuwa magumu wiki hii Bwana anayafanya. Yale yaliyosababisha wakucheke wiki hii Bwana anayafanya. Yale yaliyosababisha wakukimbie wiki hii Bwana anayafanya. Na wale waliokudharau ninaona wakikusalimia kwa heshima. Wangapi wanasema amina hapa? Wale waliokucheka ninaona wakikusalimia kwa heshima. Oh, walisema ya kwamba anafia hapa, wataona ukimuita Bwana, wataona Bwana akikuvusha. Nasema wataona Bwana akikuvusha. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Wako wapo wanaosema amina hapa? Nasema pokea kuvuka. Sema amen. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na ninaona Bwana akikufuta machozi.
Na kuna watu watakuuliza imekuwaje, utawaambia nilikuwa sijamuita Bwana. Oh, nimemuita, amenionyesha yale yaliyonikosesha amani, kwake yanawezekana. Na ninaona kuna mama utapona kansa wiki hii. Na ninaona kuna mtu milango uliyoitafuta kwa miaka mingi Bwana anaifungua wiki hii kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina hapa? Inua mikono yako mshangilie Bwana. Haya, ya, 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 ya. Hayo sio makofi ya watu wanaoelewa. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina hapa? Oh, sema amen. Hayo makofi sio ya watu wanaoelewa. Inua mikono juu kabisa, mpigie Yesu makofi mazuri. Bado inua tena mikono juu, pigie Yesu makofi mazuri kabisa. You can see hata hatujaomba kuna nguvu za Mungu zimeshaanza kuwahudumia watu. Kwa nini? Mungu yuko kazini. Hilo jambo naloona gumu kwa Mungu sio gumu. Mwite tena akuonyeshe. Na kuna wiki kuna watu Bwana atawaonyesha. Na moja ya kitu Bwana atakuonyesha ni kwamba biashara yako haitakufa kwa jina la Yesu. Wale waliokutabiria kwamba mwakani haurudi kwenye biashara, watakuona Bwana akikurudisha tena. Wangapi wanasema amina hapa? Kwenye ile ofisi wataona Bwana akikurudisha. Sema amen. Sema ehe. Sema kwa sauti ehe. Jioni nitazungumza. Lakini kuna watu kwa sababu ya mahali tunakopita, kuna watu wanakucheka. Wanasema tumeshasema anajisumbua tu kuomba, hawezi kuvuka huyu. Na wewe ukitoka kwenye maombi unatoka mnyonge. Safari ya imani nakuta, wanasema ni yule yule. Yaani baba yangu uliye mbingu, na wanasema ni yule yule. Lakini baada ya wiki hii Mungu akikuonyesha wewe, anawaonyesha na waliokucheka. Sijasikia amina ya watu wanaonielewa. Nasema hakuonyeshi tu wewe, anawaonyesha na waliokucheka, waliosema huwezi kupona, waliosema huwezi kuolewa, waliosema huwezi kumaliza masomo, waliosema huwezi kuinuka. Bwana waonyeshe kabla mwaka hujaisha. Wangapi wanasema amina hapa? Nasema Bwana waonyeshe. Gonga na jirani yako, mwambie Bwana akuonyeshe, Bwana akuonyeshe. Watu wa Mwanza, haleluya! Sema ehe. Baada ya semina hii na kuona ukitembea, Bwana ameshakuonyesha kwamba hilo linawezekana. Ametenda maajabu nami siwezi kuwe. Wangapi hawataweza kueleza hapa? Sema amen. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanapokea asubuhi ya leo? Nasema Bwana kuonyeshe. Sema amen. Wanakuona tu kwenye gari, hujui kuimba kama Edison Mwasabiti, ila kwenye gari una pray tu, ni kwa neema tu, unatikisa tu kichwa namna hii na rehema. Wanakuuliza ni kwa neema na rehema kivipi? Unawaambia kuna kitu nilikiona kigumu, ila wiki Mungu amenionyesha kwamba sio kigumu. Kuna jambo niliona haliwezekani, lakini wiki Bwana amenionyesha kwamba linawezekana. Na mimi ninakuombea wiki hii Mungu afanye yote uliyoyaona hayawezekani, wiki hii Bwana yafanye kwa jina la Yesu. Nasema wiki Bwana yafanye kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoamini wangesema amina kwa makofi na vigelegele. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Ukiwa umekaa, inua mikono juu kwa Bwana. Funika macho yako. Nataka tuombe kwa dakika mbili hapa na nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Nyanyua juu kabisa kwa Bwana, muamini Mungu.
Mwamini Mungu. Alipo Yesu yote yanawe. Alipo Yesu yana yote, yote. Imba kwa sauti. Alipo yote, yote yanawezeka. Ongeza sauti, mwambie yanawe yote. Ongeza sauti, yote yanawe. Bwana Mungu, nimekuja kwako leo, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu. Usimwangalie wa kushoto wala wa kulia, wewe na Mungu. Unifanye kama nifinyange, nifinya. Mwambie nifinyange. Unifanye kama, kwa sauti ya imani, nifinyange, nifinya. Rabashanda rabakorobosa. Achilia tu moyo wako kwa Bwana. Inua tena mikono juu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Jiachilie tu kwa Bwana. Usilo liweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Hey, je, kuna neno gumu lolote hey, usilo liwe? Kanisa kwa sauti. Je, kuna? Ongeza sauti, mwambie. Ukisikia kulia, jiachilie kwa Bwana. Sijui mahali unakopita. Je, weka tu mikono juu. Kuna watu wanapokea nguvu, kuna watu Mungu anawaonyesha usiloliweza. Mara ya mwisho kwa sauti mwambie, je, kuna neno, kuna neno usilo hey. Inua mikono juu kila mmoja. Nguvu za Mungu ziko juu ya watu. Chochote unachosikia achilia. Tuna dakika 5 tu, bado tuko kwenye muda.
Tuna dakika 5 za kuomba hapa. Nataka tumuite Yesu. Bartimayo alimuita Yesu kwa sauti. Alimuita Yesu akamfungua, akamponya macho akapata kuona. Na wewe utakapomuita atakuonyesha hilo jambo unaloona gumu ya kwamba linawezekana. Nyosha mikono juu. Umekaa, umesimama, be free. Inua mikono juu, funika macho. Tutahesabu mpaka 3. Ile mara ya 3 utaita Yesu, halafu endelea kuita tu hilo jina. Nyosha mikono juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu, ita, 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 ita Yesu, ita, ita, ita Yesu asikie. Ita kwa sauti Yesu asikie. Ita Yesu. Endelea, ita, ita, ita. Usinong'one, mwite Yesu, mwite. Usinong'one, mwite Yesu. Usinong'one, mwite Yesu. Nisikie watu wanaomuita Yesu. Kuna wamama wanapokea nguvu. Kuna wamama wanapokea. Kuna wamama wanapokea. Yes. Kuna wamama wanapokea. Ndio, wanapokea. Ita Yesu. Ita Yesu, ita. Chochea, ita, usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Ita tu Yesu, ndio. Raba koraba shata ya raba shandere basaya landa raba koria reka ya raba shaka ya raba korobosaya. Ita Yesu, ita kwa sauti, ita, ita. Kuna mama naona anapokea, kuna mama anapokea. Vifungo vinakuachia, kamba za mateso zinakuachia sasa. Haya, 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 hayo mapepo yanaachia hiyo kamba ya mateso. Haya, mwachie huyo mama. Get out. Mwachie huyo dada, mwachie huyo kijana, mwachie huyo baba kwa jina la Yesu. Ita Yesu. Chochea mara ya mwisho. Ita Yesu, pongeza sauti. Bado dakika 2. Ita Yesu. Ita, ita, ita. Usiogope. Uko kwenye uwepo wa Bwana. Randa rabasaya anasema hata sasa haujaniita bado juu ya ndoa yako, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, haujaniita bado. Ita Yesu. Nyosha mikono juu tunapomaliza. Mtu wa keyboard, kila kitu kinyamaza, nyosha mikono juu. Yes. Yes Lord, nyanyua tu mikono juu. Tuna dakika 2. Nataka niombee watu wachache hapa ambao wiki hii Mungu amesema ni wiki yao ya kuvuka. Ninaona mtu moyo unavuja damu, na ninaona ukijitahidi kucheka, lakini kwa kweli moyoni kicheko hakitoki moyoni. Na ninaona hata kwenye ibada unajilazimisha kwenda, unajilazimisha kwenda kwa sababu ya mahali unakopita. Nguvu za Mungu zinashuka mahali uliko. Yes, saa hii huyo mtu atasikia kupiga kelele, kwa sababu ninaona na roho ya uchungu. Ninaona na roho ya uchungu kwenye nafsi, roho ya uchungu. Yes, huyo mtu anapokea. Yes, anapokea, anapokea. Ndio, ndio, wako wengi wanapokea, wako wengi. Ni siku ya kwanza, lakini Mungu anataka kukusaidia. Yes, hiyo roho ya uchungu, get out. Ndio, yes, na mapepo yaliyopita kwenye uchungu haya, mwachie huyo dada, mwachie huyo mama haraka. Haya mapepo yanaachia, yalipata mlango wa uchungu, yanaachia, ndio, yalipata uhalali kwenye uchungu. Haya, piga kelele, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada. Get out. Ndio, kuna watu wanaachiliwa tayari, tayari, tayari. Nasikia wiki ni majira yao, ni majira yao. Malaika walete, walete, malaika walete, malaika walete. Haya, haya.
Haya, haya, kuna mama anapokea, kuna mama anapokea, atasikia kupiga kelele. Yes, ndio upako unashuka juu yake mahali alipo, mahali alipo, mahali alipo, mahali alipo, mahali alipo. Haya, pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Haijalishi unapita kwenye jaribu zito kiasi gani, haijalishi njia yako imekuwa ndefu kiasi gani, haijalishi umepita kwenye mabonde na milima kwa kiwango gani, Mungu amenituma kukwambia majira ya kufutwa machozi yamekaribia kwenye maisha yako. No more tears again. Hautalia tena. Anakufuta machozi, anafanya muujiza ambao hata watakaosikia macho yao, masikio yao yatawasha, nao watafurahi na kucheka pamoja na wewe. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akufanyie njia mahali pasipo na njia. Bwana akufute machozi, na hata kama umefika mahali umejikatia tamaa, basi mimi ninasimama kuamini na kukuombea ya kwamba Bwana akuvushe na akufute machozi na akuonekanie kwa jina la Yesu. Hautamaliza mwaka kwa machozi, hautamaliza mwaka kwa huzuni, hautamaliza mwaka kwa aibu. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akuonekanie na wewe wiki kwa jina la Yesu. Na enenda kwa amani, na Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Waliobarikiwa wangesema amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Naomba uketi kwenye upo.